Masha Aukana Upinzani, asema yeye sio kichaa. Ifuatayo ni news updates kutoka hapa Global TV Online. Waziri mstaafu wa mambo ya ndani na mwanasheria Masha akataa kuitwa mpinzani, badala yake aitwe mtu mwenye maono tofauti. Masha ambaye alihamia rasmi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mnamo mwezi wa 8 2015 kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Tukiweka kando swala la uzalendo, sasa hivi tuingie kwenye nafasi yako ya wanasiasa.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka last week ulitamka kwamba mimi sipendi kuitwa mpinzani.
Ndio.
Ulikuwa unamaanisha nini
Mimi nimezaliwa Mtanzania. Kazi yangu sio kupinga pinga mambo ovyo ovyo. Mimi sio kichaa. Ni kichaa tu ndio anaamka asubuhi anapinga kila kitu anachokutana nacho from day one. Kuna jambo ambalo limeanza kujitokeza hapa nchini kwamba mkitofautiana mawazo na watu, nikiamka leo hii nikasema kwamba the sky is blue, atabisha atasema it is green, na kila mtu anajua it is blue. Sawa. Mimi nimeamua kufata chombo tofauti ya kisiasa ili niitumie ili kuweza kutoa sauti yangu katika kutoa mawazo yangu kuhusu masuala ya kuendesha nchi, policy na kadhalika. Mimi sio mpinzani, ni kwamba tuna tofauti ya mawazo, na ndio maana nilisema hata ile juzi kwamba napenda sana system ya Marekani kwa sababu unajua ukiingia pale kwenye Congress au kwenye Senate kuna majority leader and minority leader. These are all still Americans. Hakuna mtu anayekaa kusema kwamba huyu ni mpinzani, kwa sababu ile title tu ya kuitwa mpinzani, sawa, kwanza inakuweka katika mental framework kwamba tuko vitani,
katika kupinga pinga kila kitu?
yani kwamba kwamba naweza nikashindwa kusifia jambo zuri ambalo limefanywa na CCM, na kazi yangu ni kutafuta namna ya kukosoa tu siku zote, ambapo inawezekana kabisa kwamba kuna jambo lingine watafanya ni sawa tu, lakini sitakiwi kushindwa kusema pale ambapo wamekosea. Sawa. Katika vyama vyote vya kisiasa huwa kuna factions, kuna moderates, kuna extremists, kuna wale watu wa kati. Sawa. Na hata ndani ya vyama sio, haina maana kwamba kila siku watu wanakubaliana. Sasa sio utakuwa mpinzani mara ngapi? Utakuwa mpinzani ndani ya bunge na ndani ya chama chako pia kuwa kuna sekta ya upinzani ndani ya chama. Mimi ni mwanachama wa Chadema. Sawa. Naipenda Tanzania. Sawa. Naheshimu kwamba rais wangu ni Magufuli, lakini naheshimu pia kwamba mwenyekiti wangu wa chama anaitwa Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa mwelekeo wa kuhakikisha kwamba tunafanyikisha maendeleo ya Tanzania. Pale ambapo serikali ya CCM, serikali ya Mheshimiwa Magufuli inafanya jambo sawa, mimi sitasita kusema kwamba wamefanya jambo sawa. Sawa. Lakini pale ambapo wanakosea, sinasema tu. Mbona nilikuwa ndani ya CCM, nilikuwa mjumbe wa NEC, sawa, na nikaondoka. Si niliona kwamba kuna mambo hayaendi sawa, nikaamua kuondoka. Sawa, ndio nikahamia Chadema. So mimi ningefikiri kwamba kikubwa ambacho tunatakiwa kufocus on ni policy issues. Sawa. Namna gani ambavyo tunataka kuendesha nchi yetu. Nitakupa mfano, sekta ya madini ambayo inaongelewa sana sasa hivi. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu miaka ya zamani alianzisha hili swala la sekta ya madini kipindi akiwa anafanya kazi katika chombo kimoja kilikuwa kinaitwa LEAT. Kipindi hicho mi bado niko CCM na mimi ni mwanasheria wa kampuni nyingi tu za madini. Kipindi kile alikuwa hanielewi vizuri. Baadaye nikaja kuwa naibu waziri wa nishati na madini, nikapewa uongozi wa ile kamati yangu ya kurekebisha sheria.
Kipindi kile kutokana na kutokuelewana kivyama, akafikiria kwamba labda nisingeandika kitu ambacho ni sahihi. Baadaye akaja akaona ripoti yangu, akaona kwamba kumbe hii ripoti ilikuwa ni nzuri. Hisi sio swala la kupinga tu. Sawa. Tuchukue muda wa kusikiliza kile ambacho wenzetu wanasema. Kwa upande wetu tufanye research ya kutosha ili na sisi tuseme vitu ambavyo hatupotoshi wa Tanzania, na wote tufanye kazi kwa pamoja ili kuijenga nchi yetu. Ndio maana mimi nasema mimi ni mzalendo, mimi sio mpinzani. Only difference ni kwamba niko chama kingine na wale tofauti na wale wanaotawala. Sina tatizo la chama kuitwa chama tawala, si ndio wako madarakani? Sawa. Basi kwa nini tusiitwe chama kinachopendwa na wengine baada ya kuitwa wapinzani? Mimi nisemeje?
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.